Vigelegele, haleluya.
Bwana asifiwe sana. Mimi naitwa Ilege Chacha Ismail, ni mkazi wa Kawe. Kuna nadhani kuna wengi walikuwa wananijua. Mimi ni mfungwa niliyemaliza kifungo changu, lakini nimepata kutendewa miujiza mkubwa nikiwa gerezani. Bwana asifiwe sana. Jela kwanza ni sehemu mbaya sana, na mtu akija kukutembelea jela ni mtu ambaye anakuthamini sana. Wakati tunateseka Ukonga, tukiwaza namna gani tunaweza tukatoka gereza la Ukonga au katika kifungo kile, tukapata taarifa kutoka kwa mkuu wetu wa gereza akituambia kuna baadhi ya wafungwa Mungu amewatendea maajabu, wamelipiwa fidia faini na mtu mmoja anayeitwa Mama Rwakatare. Makofi kwake. Jela nzima ililipuka kama mnavyolipuka hapa kushangilia. Kuna watu walifungwa na faini 100,000, watu walifungwa na faini 600,000 bila kujali dini zao, kabila zao wala rangi zao. Watu walitoka zaidi ya 200.
Jamani, makofi na vigelegele. Jamani, Yesu ametenda haya. Huu ni ushuhuda mkubwa, makofi na vigelegele.
Mimi wakanituma wakasema, kwa sababu namba yako, mimi kesi yangu haikuwa na faini, wakasema kwa sababu namba yako inakaribia kuisha, tufikishie ujumbe huu. Nikasema nitamuomba Mungu anipe ujasiri wa kusimama na kuweza kuambia kwamba nyinyi mnawasalimia na mnawapenda sana. Akatuongoza sala ya toba na tukaokoka.
Jamani, makofi na vigelegele, makofi. Yesu anaokoa.
Ilikuwa ni mbaya, Mungu mwenyewe anajua, na anamshukuru amenipeleka kule, maana akanibadilisha. Hata kuchomekea nilikuwa sichomekei. Nilikuwa ni mtu wa kunywa pombe, mtu wa kupigana, mtu wa kunywa pombe, mtu wa kupigana. Nilikuwa na familia yangu nzuri, familia mke mzuri, mke wa Mungu, lakini tumeachana kutoka na tabia zangu, na ndugu zangu wengine wanawafahamu hapa, ni matajiri, walinikataa kwa sababu ya tabia zangu, mpaka nikawa anateseka nalala mpaka nje. Lakini nikaja nikapata hiyo kesi nikafungwa. Angalia Mungu muujiza alionifanyia. Wakati nafungwa na kesi ya wizi wa pikipiki, niliambiwa na hakimu, ukitoka ulipe. Lakini sheria inasema kwa sababu umefungwa na fidia, ukitoka uilipe fidia. Ina maana siku ukimaliza namba hawakuachii, lazima utafute mtu wa kuwekea dhamana. Mimi sina ndugu, wamenikataa, sina jamaa, sina rafiki. Nimemaliza kifungo, walinileta mahakamani kuambia mahakama, huyo mtu amemaliza kifungo, tunampeleka wapi? Wakasema huyo hatuwezi kumwachia, hatuwezi kumwachia mpaka awe na mdhamini. Lakini Mungu alipotenda maajabu, kwa sababu niliokoka kule, nikashangaa naambiwa, Chacha, tunakuachia wewe, utakuwa unatuletea 100,000 moja kila mwezi hapa kwa muda utakaotosha, bila kuwa na mdhamini. Nikashangaa milioni 2 nitalipa kwa kila mwezi, nitakuwa napeleka 100,000 moja baada ya kutoka kwenye adhabu. Lakini ikawa ndio mwanzo mimi, haijawahi kutokea mtu kuachiwa kwa wakati anadaiwa aachiwe bure, haijawahi kutokea, lazima mtu amdhamini.
Ukiwa na Yesu lazima aingilie kesi yako kwa jina la Yesu. Hata kama ni kesi isiyowezekana, Yesu anaingilia kati kwa jina la Yesu.
Elekeza mkono wako, naomba usimame. Wako wafungwa wengi tu ambao mama alikuwa anachukua hatua kuwasaidia.
Ndugu huyu Ilege Chacha leo ameokoka.
Tunaachilia neema yako, uwezo wako Bwana ukamsimamishe katika jina la Yesu. Tunavunja kila kiu ya dhambi, kila roho ya utumwa wa dhambi kwa jina la Yesu.
Rabika satara baba.
Tunapandikiza kiu ya kumpenda Mungu, akakuishia huyu Mungu, akatembee na wewe Mungu, akadumu katika njia zako.
Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka, Yesu shuka.
Bwana Yesu, ukamfanye kuwa chombo chako ndani yako Yesu Kristo, kwa kuwa ya kale yamepita na sasa amekuwa mpya. Neema yako Bwana ikamuinua na kumbariki, ukamtendee mema kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo